Sawa, nimekuelewa. Unaweza kuondoka. Nikikuhitaji nitarudi tena hapa. Mjomba, ombi lako nimelitekeleza. Unachotakiwa kuzingatia ni alichokwambia huyu mtu. Huyu kiumbe anaitwa Shufaa. Ikiwa hautotekeleza alichokwambia, utanisababishia matatizo mjomba. Umenielewa? Unaweza kuondoka.
Sasa mjomba, mimi nimekusikiliza yote uliyoyaongea, lakini mbona huyo mtoto ni mtoto wa kawaida tu. Hao unayosema mbona mimi sijayaona kwake?
Iko kawaida. Huu kawaida mimi ndio niliusababisha. Yaani huyu mtoto kuwa katika hali hii ya kawaida mimi ndio nilisababisha. Kwa sababu niliamini kwamba nikimleta katika umbile lake halisi, wewe huwezi kumlea na wala huwezi kuishi naye. Ndio maana nikamfanya awe kawaida kama hivyo unavyomuona mpaka leo unaishi naye. Unachotaka kufanya ni kitu kimoja tu. Endelea kuishi naye vizuri tu. Hana tatizo lolote.
Mimi naomba nimuone katika hilo umbile unalosema wewe.
Eh?
Ndio.
Unamaanisha unachoniambia? Bas, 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 bas. Lia, lia, lia. Akiwa katika hali hii unatakiwa kuishi naye. Tofauti na hapa hauwezi. Isipokuwa kuna kitu kimoja tu inabidi uzingatie. Tangu mumeo alipoondoka mpaka leo na mpaka siku atakaporudi, hakikisha mtoto usimfunike shuka jeupe usiku mpaka siku mumeo atakaporudi. Na kama ukisahau au ukienda kinyume na maelekezo, kitakachokukuta sijui. Usimwogope kwa sababu amerudi katika hali hii. Wewe usimwogope, wewe ishi naye tu.
Chongera.
Naam mjomba. Shikamoo.
Marhaba, vipi?
Safi.
Chongera. Hivi wewe unavyojiona ni mkubwa au ni mdogo?
Nani mimi? Ni mkubwa mjomba.
Wewe ni mkubwa. Una miaka mingapi?
23. Ndio.
Kwa hiyo mtoto miaka 23 unajiona ni mkubwa tayari. Yaani unajiona ni mkubwa kiasi kwamba sasa unaanza kuchokonoa chokonoa hata mambo yasiyokuhusu. Kwa utoto tu miaka 23. Yaani sasa ndio maana unaanza kuingilia hata mambo yasiyokuhusu. Unachokola chokola. Kila unachokiona unazungumza. Kila unachokiona lopo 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 unaongea. Chongera. Kwa kuwa unapenda kusema, kila unaloliona kwa kuwa unapenda kuzungumza. Basi na hili ninalokuambia sasa hivi kalizungumze tena. Hii dunia unayoiona, sio kila jambo ukiliona unapaswa kuzungumza. Yaani sasa ndio maana unaanza kuingilia hata mambo yasiyokuhusu. Unachokola chokola. Kila unachokiona unazungumza. Kila unachokiona lopo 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 unaongea.
Sasa jamani, mimi nimefanya nini? Nimezungumza nini?
Kaka, habari yako?
Salama vipi?
Safi. Samahani, nilikuwa naomba muda wako, nataka kuzungumza na wewe.
Sawa, tunaweza tukazungumza.
Nilikuwa na jambo nahitaji unisaidie. Namaanisha nilikuwa nataka nikupe kazi.
Kazi. Kazi gani? Hmm? Dada nini? Mbona sikuelewi?
Kijana vipi?
Safi.
Vipi uko sawa?
Niko sawa.
Ile ulikuwa unaongea naye ni nani yako?
Na mimi ndo namtafuta hapa kwa sababu kuna binti nilikuwa nazungumza naye hapa.
Sio nikwambie ndugu yangu. Hizo tabia za kuzoea zoea watu hizo. Iko siku mtakuja kuzoea majini.
Sikiliza. Nimeshakuonya mara kadhaa. Nimeshakuonya mara nyingi sana kwamba sitaki uende ukafanye vurugu katika mji wa yule mtu. Lakini wewe husikii. Sasa nimeshakupa maonyo mengi na hili ni miongoni mwa maonyo.
Hapana, usifanye hivyo. Nitajirekebisha. Sitorudia kufanya yale ambayo nayafanya. Na leo ndio mwisho, sirudi tena.
Sawa? Na mimi nakuonya. Laiti kama utarudia zaidi ya hayo ambayo nimekwambia, usinilaumu.
Oh, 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 oh.
It's urban.
Ujana